Andika hii, andika hii, andika hii.
Hiyo ni kweli.
Unaona high school hata ungekuwa mwerevu aje, hakuna venye ungefanya exam ya KNEC shingo upande.
Neck shingo upande. Buko. Tufungue university bro, tufungue university.
Wa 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 wa.
Hiyo ni kali.
Hey, hey.
Mimi sasa siku hizi nimefika pahali nimeacha kusoma gazeti ya Taifa Leo.
Kwa nini?
Juu nime raise standard.
Ah!
Nime raise standard mtu wangu.
Ay, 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 itabidi tufungue shule.
Niko nakwambia. Niko nakwambia.
Wa wa wa.
Ama tufungue serikali yetu.
Imagine unaweza pata siafu hazinaga sisters juniors.
Antibiology. Antibiology. Hiyo ni antibiology mtu wangu.
Andika hiyo, itakusaidia ukiachwa na bibi.
Alafu ushawahi sikia unaona hawa wezi wanaiba hii matauni zingine. Inafaa wote waletwe Nairobi ndio wapatiwe capital punishment.
Ah,
Wewe niambie kama tufungue kaunti. Tufungue kaunti yetu.
Wacha nikaandike kitabu. Sasa nikwambie, mwezi inakuwaga one month
Hiyo ni kweli.
na huwa tunaiona juu kama usiku kulikuwa na mwezi
Hiyo ni kweli.
na kama jua ni mwaka.
Hujaifikiria hivyo? Sasa kama sasa tungekuwa tunasema hiyo mwaka leo inachoma.
Alafu upate wiki ni nyota.
Mambo ya sukuma wiki.
Nikikwambia mastaa mwezi amini.
Wewe ni star.
Nanielewa mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Alafu mtu akisherehekea birthday anasema niko na jua 15.
Ndio nimefika jua ya 40.
Ya 40.
Wewe sasa ni mtu wako na 40.
Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi.
Mimi wacha nikaandike kitabu.
Hiyo ni kweli.
Wacha nikaandike kitabu.
Kuja na njugu.
Sawa.
Wallahi. Hizo ni zile vitu kwanza, hata wewe kwanza unahitaji kufikiria vizuri kabla uandike.
Hata siwezi fikiria. Hiyo ni ya kuandika straight.
Lakini ushaandika
Andika basi.
Hiyo ni ya kwa hiyo nishaandika zote.
Sio pande hii. Ni
Ni hii.
Ndio tusikutoe time.
Mbona mtu aniite mwenda wazimu? Mbona mtu aniite mwenda wazimu shwari?
Kwani wewe si mwenda wazimu?
Mkiniangalia hivi nakaa mwenda wazimu?
Eh?
Nakaa mwenda wazimu?
Unajua hakuna mwenda wazimu anasemanga yeye si mwenda wazimu.
Lakini mbona mtu aniite mwenda wazimu?
Aya, fanya aje basi. Tuambie kitu moja saa hii tuamini you are not mad.
Bas.
Nishikie hapa.
Kitu moja.
Kitu moja tuamini wewe si mwenda
Bas.
Acha niwaambie.
wazimu.
Binance wana launch their 66 project on the Binance Launch Pool na inaitwa Guns. Tunaelewana mpaka hapo? Na kuparticipate ni rahisi sana. Unajua unafanya nini? Ah, waambie.
Una download the Binance app.
Ndio hiyo.
Step number 2, una complete the KYC verification.
Ndio hiyo.
Step number 3,
Una log into Binance and then unaenda kwa launch pool.
Direct.
Ukishaenda kwa launch pool, Una stake your assets.
Una stake.
Unazitumia hapo, unaweza stake BNB, FDUSD ama USDC. Ukisha stake, then unaweza earn tokens. Na acha nikwambie ni kwa nini unafaa kuparticipate.
Tuambie.
High reward potential. Andika hiyo. High reward potential. Number two, you get to earn the tokens before ilaunchiwe. Ah,
Andika.
Huwezi kuwa mwenda wazimu.
Andika hiyo.
Huwezi kuwa mwenda wazimu.
Andika. Andika, ndio hiyo.
Si unaona
Na acha niwaambie, staking for this token iko from 28th to 30th of March 2025. Guess what?
What?
On 31st ni listing ya token, alafu trading ina kick off.
Alafu
Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko sasa hizi vitu unasema wewe sio mwenda. Wale watu ulikuwa unaongelesha
Wenye hawaelewi ndio wenda wazimu.
Kuna watu sasa wameelewa. Hebu waongeleshe.
Na sasa ni mimi nataka tu kuuliza kaswali. Na nisipo download hii app, bado nitapata zile rewards zile za matokens hivi vitu kama hizo?
Sasa huyu ndo mwenda wazimu.
Wewe ni mwenda wazimu.
Wewe ndo mwenda wazimu.
Huyu alikuwa mwenda wazimu.
Mwenda
Ah, huyu alikuwa mwenda wazimu huyu.
Peleke rehab.
Mimi siwezi kuwa, mimi siwezi kuwa.
No, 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 tupeleke. Acha nikwambie.
Mimi siwezi kuwa.
Download using the link on my bio.
Mimi siwezi kuwa.
Hii ndio hii ndio hii ndio hii ndio hii ndio hii.
Tupe.
Unaona wasanii kama Bahati na Bien wenye wako na sauti nyororo? Unajua ni kwa nini hawezi ingia kwa jeshi?
Ah, ah.
Kwa nini? Juu huko kuna army base. Na hawana.
Hawana army base.
Wallahi. Usituache mkoro. Usituache, usituache.
Ndio hiyo.
Tupatie ingine.
Pure wisdom.
Wewe ni brother Solomon.
Ndio hiyo. Andika hii, andika, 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 andika.
Hayo, andika hiyo bana bana, kwa chap chap.
Kabisa.
Mbona mboga zote ni za green na hakuna karasi zingine cabbage?
Cabbage.
Fungua hoteli.
Mokoro, usituache. Usituache, usituache.
Nimeenda.
Usituache baba, usituache.
Ya mwisho.
Sawa.
Please, share your wisdom.
Ya mwisho. Dem ana complain ameachwa na mapenzi na jina yake ni Lavenda.
Aje sasa.
Love enda.
Naenda kuoa. Naenda kuoa.
Mokoro, ya mwisho basi. Ya mwisho.
Mi wacha niende. Sawa.
Ya mwisho.
Sawa.
Ya mwisho.
Ya mwisho basi.
The last one.
Nyinyi wote mko kwa mkutano na mmekaa chini.
Yes.
Mbona mwenyekiti ni mmoja?
We, lipe, toeni pesa. Toeni pesa bwana. Mtoe pesa yenye mnatoa tulipe huyu jamaa bwana. Hey, we, Mokoro.
Hata nigawie ingine.
Lakini pia shetani anaweza kuwa alikuwaga na watch. Juu hata jina yake iko na saa.
Aje.
Satan.
Sata.
Andika, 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 andika hapo.
Juu mtu akichomeka huko hell sana, huwa anakwambia Satan.
Sat.
Unageuzwa unachomeka hiyo side nyingine.
Hiyo ni mambo ya planet.
Akili mu.
Professor, Professor.
Ndio maana shetani huwa ana planet. Anaipanga kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Solar system.
Solar system. Hiyo point ni moto.
Unanielewa mpaka hapo?
So,
Lazima ufikirie vizuri.
Lazima
Nini professor?
Unaona, ukitaka biashara yako ya chako ishike vizuri, unafaa kuifungua Koinange Street. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Juu kuna makahaba.
Koinange. Makahaba.
Hiyo inafaa iweko kwa news.
Wallahi tena.
Mimi naandika kitabu.
Hiyo inafaa iweko kwa news.
Mimi nitaandika kitabu.
Ama ufungue kampuni ya kutengeneza makaa. Kwani iko nini?
Ndio hiyo. Na watu wenye wananunua makaa huko hauweke wapi mahali?
Kwani
Hakuna mfuko. So usije usichunge usije ukamwaga.
Inaeleweka.
Na mbona hiyo haiko kwa news?
Inaeleweka.
Hiyo si point ya kuexplain hata kidogo.
Inaeleweka.
Na biashara huko imepanuka. Guess wanatumia nini kulipa?
Wanatumia nini?
Pochi.
Hiyo ni 180.
Hiyo iko kwa news.
180 degrees.
Hiyo hata inafaa iweko kwa redio.
Poaching.
Poaching.
Hiyo ni wizi wa kimabavu.
Hiyo inafaa iweko kwa news.
Huyu jamaa Huyu jamaa amesoma.
Wacha nikaandike kitabu.
Huyu jamaa amesoma.